Si mnajua kwamba kunaongeza bando, na si mnajua kwamba kwenye ongeza bando ni tunapiga michapo, na si mnaelewa kwamba michapo ya ongeza bando ni ya maana ya kuwasaidia.
Eh, eh, yeah.
Basi kaeni kwa kutulia nyie wanandoa, mpo Sure.
Wakina Yusta
Sikuelewi.
Wait.
Ah, baadaye.
Ah.
Baadaye shoga yangu. Wakili anacheka. Anatele. Naona ananifanyia hivi, ananikonyeza konyeza, sasa sielewi.
Wanandoa kina Yusta Msoya. Wanandoa hata walio kwenye mahusiano, maana kuna wengine sasa hivi kuna wengine wamesogezana, lakini kwenye kununua vitu mtu ananunua, lakini jina anaandika la sweet baby, si unaelewa?
Yeah. Mpenzi wake yeah, ajiweki.
Watakapoachana sasa, penzi ndo limefika mwisho wa safari, mtu anaanza kuvibeba, au mwingine huyu anatoa hela nusu na anatoa hela nusu, lakini kule kwenye risiti jina linasoma la Lita Chualo.
Mnaanza kuhangaika, una haha. Umeona eh? Umeona eh?
Sasa siku hiyo mtang'oa milango, si mtafanyaje?
Haya mambo yapo. Kwa mfano kwenye pilika pilika.
Kwani we dada Lita Chualo hujui kwamba mbele ya mapenzi shetani kataja jina eh?
Mbele ya mapenzi shetani kataja jina.
Fahamu hilo eh? Ehe. Almahaba. Mtoto wake kujitingisha, kiuno kujihashua, ushafahamu? Kwa kataja jina, kwa mtu kujiandikia jina, wasema hakuna mkate mgumu mbele ya supu, ama sio?
Ah, we, na ndio maana tumekuita sasa utusaidie haya masuala ya kisheria yakoje.
Ehe.
Maana si tunachoka.
Eh.
Ipo
Tunaumia. Yaani jambo linamkuta mwanamke mwenzako,
linakukuta jambo.
Eh.
unavaa viatu vyako unasema toba, hivi kwa nini alifanya hivi?
Umeibana mno.
Alafu anakuambia tu simple, mimi nilipenda. Uli nini? Ulipenda. Kwa hiyo mwenzako utakuja kuwafungua macho, hakuna kujiashua.
Eh.
Ile ashua ashua ya Mbosso na nani na nani sijui na Zuchu.
Aha. Eh.
Ah, kwenye haya mambo mwenzangu hakuna kujiashua.
Eh.
Ukienda kwenye mapenzi nenda na akili zako, usijitoe ufahamu. Ona mpenza ndio namwandika jina lake kiwanja nimenunua mie, lakini namwandika mme wangu aitwa na Jamal. Jamal. Kuyasema haya yote, kutuangazia, kutupa akili, kutupa mwelekeo, kuweza kujua nini tunatakiwa kufanya cha maana kwa ajili ya baadaye. Tumemwalika studio Dr. wa sheria Hamis Masud atusaidie. Hivi sana iwekaje sentence nzuri ya moja kwa moja?
Yaani hii kuiweka kwamba tunataka tujue sheria inasema nini, kwa sababu kumekuwa na utaratibu, unakuta wapenzi au watu walioko kwenye ndoa wanaponunua mali tunataka kufahamu kwanza sheria inasemaje kuhusiana na mali ambazo zinapatikana kwenye ndoa, maana kumekuwa na migogoro mingi inatokea baada ya watu kuachana, kunakuwa na utata kwenye mgawanyo wa mali.
Ehe.
Sasa sheria inasemaje kwamba zile mali zinazopatikana kwenye ndoa au mali zinazopatikana kwenye mahusiano, ili baadaye isije ikaleta tafrani.
Thank you so much.
Utaratibu wa kuandika mali ukoje?
Utaratibu wa kuandika mali ukoje?
Utaratibu wa kujisajili. Kujisajili. Karibu sana Dr. wa sheria Hamis Masud.
Mimi awali yote napenda kuwashukuru ndugu zangu wa EastAfricaRadio.
Radio.
Naona mmejazana tele kama pipa la nini?
Hivi ndio sana pishi la mchele au pipa la taka, pipa la maji.
Eh? Ehe. Ah.
La jaga lile.
Alafu nakuwa dangulita chwao ulivyokuwa pambe katika imada. Maana hapa huko na Yusta Msoya pamoja na dada Asha Umali.
Umeona Asia.
Ehe, wote mnataka leo kusikia habari za mahaba. Ama sio?
Ndio, ndio.
Mashamsham. Nataka kufahamu mambo ya mali na kuaje.
Mpango mzima.
Kuna wengine wanasomesha, unafahamu, unajua eh? Kuna wengine wanasomesha, msomesha mpenzi wake.
Ni kweli.
Tena mtoto wa kike anamsomesha mtu wa kidume, alafu kidume baadaye na mwanamke mwingine.
Ni kweli.
Hapo katika malimwengu haya.
Mungu wangu.
Baadaye mtu anaanza kulia, jamani jamani.
Laiti kama ningejua nisinge.
Ehe, ningalijua. Na neno ningejua huja mwisho wa safari, ushafahamu?
Kabisa.
Ndio.
Ehe.
Au mtoto wa kiume amsomesha, anajua nitamuoa, asomesha mchumba.
Ehe, baadaye na anapata msomo mwingine, maisha yanaendelea.
Apata msomi mwenzake basi.
Watu wanalialia.
Maisha kwenda kuroga sasa.
Lakini ndio mambo ya mapenzi unajua eh?
Ndio.
Ehe, wanakuambia watu wanapewa nyama ya ulimi. Ushafahamu? Na kichwa cha pono, si chakula dhaifu ati.
Mbona kichwa cha pono.
Hatari.
Ni mwendo wa kusinzia tu hapo.
Ehe. Nikisema nyama ya ulimi namaanisha maneno matamu jamani.
Na kichwa cha pono.
Tulia.
Ukikosha shati na ndimu, ba mimi nishakaribia Dar es Salaam.
Karibu, yani sio siri binafsi, acha niseme nakupendaga sana. Wajua kumsuza yahe. Wajua kumkosha mimi.
Unajua kukosha wewe.
Twende kwenye mada tafadhali.
Kwenye mada. Ni kweli tunayo sheria ya ndoa. Sheria ya ndoa toka mwaka 1971 Ambao kipindi hiko Ilisainiwa na aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baba yetu wa taifa, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Yeah.
Na sheria ya ndoa kama tunavyoifahamu kwamba inasema ni muunganiko baina ya watu hawa
Wawili.
Wawili.
wawili, yani mke na mume. Tanzania hatuna sheria, hairuhusu mapenzi ya jinsia moja. Baina ya mke na mume ambao wanategemewa katika muungano huo kudumu mpaka kufa.
Na mume.
Yaani mpaka pale mauti
Wakuta.
Wakuta.
unapowakuta. Kwa hiyo tunasema ndoa ni mkataba wa hiari lakini wa kudumu. Ndio maana sharti la ndoa iwepo, sharti kuwe kuna hiari.
Sawa.
Yeah.
Ushafahamu?
Yeah.
Kingine sharti iwepo kwamba tunasema kwamba kuwe kuna tegemeo la kudumu mpaka kufa.
Kufa.
Lakini sharti lingine sharti ya mke na sharti ya mke na mume.
Mume.
Lakini pia sheria ya ndoa imeenda mbali kwamba inaposema sasa mmeshaingia katika muunganiko huo. Na tuna ndoa za mke mmoja na ndoa za wake wengi.
Ndio.
Ushafahamu eh?
Yeah.
Mke mmoja kwa mfano kwa Kristo kwamba Alfa na Omega, hususan Roman Catholic.
Ndio.
Mke na mume Alfa na Omega, ikifungwa duniani na akhera imefungwa mpaka
Na Omega.
Imeisha.
mauti unapofikia. Kwa Waislamu ni ndoa ya wake wengi. Tunasema tena wameanza pale kwambia mathna thalatha wa alba.
Ehe.
Wanakwambia unapoanza kuoa piga wawili. Wewe si kidume.
Ehe.
Ndio.
Ndio.
Alafu ongeza watatu, alafu maliza wanne.
Ndio.
Ukiwa mnyonge mnyonge ndo mmoja.
Naye mmoja.
Okay.
Lakini mnyonge una mambo mengi. Kuna mwingine nguvu za miguu.
Sio kwamba mnyonge huwezi kusema.
Kwa kweli,
Kuna nguvu za miguu, shughuli waiweza wewe.
Ehe.
Shati ushughulike ati.
Ndio.
Ushafahamu? Lakini uweze kutoa mahitaji muhimu, chakula, mavazi na maradhi.
Yeah.
Lakini kingine nakwambia ufanye uadilifu na wema. Kuishi kwa wema na uadilifu.
Uadilifu.
Lakini pia kuna ndoa ya kimila nayo. Ndoa ya kimila ina mitaala, nadhani tunafahamu pia, okay?
Naam.
Wake wengi.
Ndio.
Babu unaweza kashangaa anasema sasa leo zamu ya fulani inatangulia kijifimbo. Unajua leo mume ipo karibu anakuja.
Ndio.
Shati ajiandae sasa aseme
Ndio.
leo mume anakuja leo. Kwa hiyo tunayo ndoa za kimila, za kidini na za kiserikali.
Naam.
Zote zinatambulika kwa mujibu wa sheria na kuna utaratibu wake ili iwe ndoa.
Okay.
Unajua kuna ndoa na dhana ya ndoa.
Dhana ya ndoa ikoje?
Twende hapo.
Kuna ndoa na dhana ya
Ya ndoa.
ndoa. Lakini pia huku mtaani watu waga wanadanganyana. Kuna zile stories za kitaa. Nakwambia bwana, mtu ukiishi naye miezi 6 huyu kesha kuwa mke au kesha kuwa mume na haki zote.
Tayari mkeo. Naam.
Sheria haiko hivyo ati. Wewe mtu
Sasa huko mtaani wanasema kwa mujibu wa sheria.
sheria ipi, kifungu gani?
Sijui wamesomea wapi.
Fahamu eh? Ndio haya mambo ya kudanganyana. Sheria imesema dhana ya ndoa. Na dhana ya ndoa inasema ni miaka hii miwili.
Miwili. Okay.
Lazima waishi kama mke na mume kwa miaka hii miwili.
Miwili.
Wapike na kupakua, waingie na kutoka, majirani washuhudie.
Miaka miwili.
Ndani ya miaka miwili.
Sawa sawa.
Hiyo ndio dhana ya
Hiyo dhana ya ndoa inadhaniwa kuna ndoa.
sawa sawa.
Kwa hiyo wanahesabika kama wana ndoa.
Safi.
Ushanifahamu hapo? Kwa hiyo miezi 6 hiyo wanaisemea watu kwenye sheria haipo.
Ndio.
Kwa watu wanasogezana, tusogea nikae, basi maisha yanaendelea. Ushanifahamu eh?
Ndio.
Kwa sheria imesema kuna ndoa na dhana ya ndoa. Kwa hiyo ndoa ni ile ambayo imefungwa kwa mujibu wa sheria. Inafungwaje hiyo ndoa? Sharti la kwanza, mfungishaji ndoa ni lazima atambulike na mamlaka husika. Yaani lazima asajiliwe.
Okay.
Na anasajiliwa wapi? Anasajiliwa ofisi ya kabidhi wasii mkuu wa serikali, tunasema RITA.
Naam.
Okay.
Ushafahamu eh? Kwamba wewe ukiwa padri, ukiwa imamu, ukiwa ustazi, ukiwa mzee wa jadi na nini, ni lazima umepata usajili kwa mujibu wa sheria. Kwa na wale tunasema wafungishaji ndoa wasaidizi. Ushafahamu eh?
Ehe.
Kitu cha kwanza. Kitu cha pili, kwa ili ndoa iwepo, maana lazima kuwe kuna mfungishaji ndoa. Ni lazima pia kuwe kuna mashahidi. Unajua mashahidi wewe? Na mashahidi wako sehemu nyingi.
Ndio. Besma na matron.
Sasa mashahidi wako sehemu moja tu kwenye harusi. Unajua kuna ndoa na kuna harusi na kuna sherehe. Ni vitu viwili tofauti. Hivi sasa hivi tuna sherehe nyingi na ndoa, harusi hatuna hati.
Harusi ni nini?
Ufahamu harusi Darita. Hawa nchagiza wewe.
Unajua unaongea vitu interesting. Kwa hiyo hapo hata msikilizaji atajiuliza, kwa sababu wengi wanachukulia harusi kama ile sherehe. Yaani ndoa imeshafungwa, sasa harusi ndio sherehe. Sasa wewe unaniambia tena Harusi ndio maana nauliza harusi ni nini? Na kwa sababu hayo tunayoyazungumza ni msingi wa kule tunakoelekea.
Ushakuta
Kwa hiyo lazima tuelewe vizuri.
Aha, dada Asha harusi fahamu.
Kwa mujibu ulivyozungumza, tunahitaji tu maelezo yako.
Aha. Dada Yusa na wewe hapo ulipo.
Oh yeah.
Mimi nataka nikusikilize wewe.
Maana ulivyovaa kwa kilembo onekana wewe wafahamu hata.
Ehe.
Tunaposema harusi, ushakuta kidume kimekaa maskani kinajitamba. Kwamba bwana nimepata mwanamwali.
Yeah.
Binti, yani hajaguswa. Ushafahamu?
Okay.
Ehe. Kwa akishapata binti namna ile, kile anachokikuta ile zawadi anaikuta kule, ndio tunasema hiyo harusi.
Ah, si umeona sasa mambo si hayo. Ehe.
Tushafahamiana?
Ndio.
Ehe, amekuta ndo wale wengine anakuambia mimi namtunzia mume wangu. Mtu ajilinda toka usichana wake.
Eh. Yeah.
Kwa kile mume anachokikuta ndo harusi.
Hapo sawa. Hapo sawa.
Ushafahamu eh?
Kwa hiyo harusi tunayo hatuna, kumbe hatunaga.
Mume ndo anajua sasa.
Mume ndo anajua hapa harusi ipo au haipo. Sawa sawa.
Ehe. Ndio maana baadhi ya mila watu wanaweka maji. Alafu wanaulizana vipi, utasikia vigelegele, mbona pambe, unajua tayari.
Yeah.
Ehe, mashuka tena inawekwa shuka jeupe lile.
Ndio.
Wazee walikuwa na maana zao bwana.
Ndio.
Ushafahamu?
Ehe, ehe.
Ehe. Kwa hiyo sasa hivi manake kwamba kwa hiyo tuna ndoa, tuna harusi na sherehe.
Na sherehe. Good.
Tunavyosemea ndoa ni ile ambayo inafungwa. Sasa kuna mtu ambaye anabariki ndoa. Kwa Kristo kama unavyoona sasa, padri anasema mmeungana mwili mmoja na nini, au askofu yule ambaye anapewa mamlaka na yale.
Good.
Kama ni shekhe au ni nini, kwamba baba anatamka bwana nimekuoza, na anasema nimemuoa kwa mujibu wa Uislamu. Sasa unapewa nini? Unapewa jiko. Na wazee wa jadi nao vile vile na desturi zao pombe vinaendelea na kusanyika na nini, kama unavyojua kaniki asili ya Mwafrika, ngoma inagongwa kidogo hapo, mwanamwali amependeza.
Sawa sawa. Ndio. Nyie hatari ehe.
Ushafahamiana eh?
Ehe.
Sasa hapo tunasema ndoa inabarikiwa, alafu kuna sherehe. Sherehe ndio unavyoona sasa zile shamla shamla. Mtu kafunga kigodoro huko.
Hatari.
Ingawa wengine beti za kuanika atakupiga ushalo.
Mbona beti za kuani?
Ila Dr. Hamisi we kiboko. Jamani tutarudi. Na tupo na Dr. Hamis Masud, ni dokta kabisa ya usomi wa masuala ya sheria. Tumemwalika katika hili ili aweze kutusaidia. Kwa hiyo tunaendelea. Tunaamini tuko pamoja msikilizaji. Kwa wewe ambaye ndo kwanza unaungana na sisi kwenye Mama Mia, tunaangalia tu masuala ya mgawanyo wa mali kwa wanandoa au kwa watu walioishi pamoja, tukitumia ile tafsiri ya Dr. Hamis hapa ya dhana ya ndoa. Mambo yameshindikanika sasa inakuwaje? Kwa sababu wengi mnakuwa na upofu pindi penzi linapokuwa kwenye ile tunaita season gani? Ile hot season.
Ndio pale ile miaka 4 ya mwanzo.
Ehe, yani wewe unafanya kila kitu lakini unamwandikisha jina huyo mke wako au mume wako. Na wanawake ndio tuko hivi, wanawake wengi. Wanaume hata sio sana.
Wapo hata baadhi ya wanaume.
Ni sawa wapo, lakini wengi ni wanawake. Yeah.
Asi mmependa bwana, mme fall in love.
Ehe. Yeah, ndo hivyo, ndo tusaidie sasa.
Ndio mambo ya mapenzi haya, sio?
Sasa baada ya kutupa tafsiri ya ndoa, harusi na sherehe viko vipi na kujenga msingi, twende moja kwa moja sasa kwenye kiini cha masuala ya mgawanyo wa mali sasa.
Haya sasa. Tunaposema mgawanyo wa mali, kwanza jamii atakayoifahamu kwamba kwa wale ambao kwenye ndoa kwanza, kwa wale ambao kwenye ndoa. Baada ya kuwa ndoa, chochote kile ambacho watakuwa wamekichuma au kimepatikana ndani ya muunganiko wa ndoa, tunasema hizo ni mali za wanandoa. Haijalishi kwamba iwe na jina la mume au mke. Lakini pia sheria imekwenda mbali zaidi. Kuna wale sisi vidume tunasema mwanamke amekikuta. Tushafahamiana hapo eh?
Ndio.
Lakini sheria inaeleza kama ameikuta ile mali lakini akashiriki katika kuilinda, kuiendeleza, kuiboresha, itahesabika kama ni mali ya wanandoa.
Okay.
Tushafahamiana eh?
Ndio.
Kwa maana yake pale atakuwa pia na haki kwa wale ambao ni wanandoa pia vile vile.
Ndio.
Kwa sasa ikitokea zile hekaheka za taraka, unajua mambo yashamshinda mtu akwambia mfupa umemshinda fisi.
Ndio.
Ushafahamu eh? Na kuna mshairi aliye kuimba, alimchoka mpenzi wake akamtungia wimbo kabisa, akamwambia jamvi la wageni mtaka ukalieni.
Ehe.
Akamwambia alinunua Ulaya kwa rupia madolari huko, lakini akamwambia sasa jamvi la wageni mtaka kalieni, kwamba tayari sasa kwamba nasema penzi lishachujuka.
Ndio. Ehe, ehe.
Umeona? Sasa hapo manake wanakwenda kotini. Mamlaka inaweza kuwatenganisha watu wawili ni mahakama.
Kwa wale ambao ni wanandoa. Kwa maana itasikiliza sababu za talaka kwa yule mtu atakayeona, na sababu za talaka kuna vitu kadhaa. Moja, masuala ya zinaa. Na jambo zima, jambo la zinaa, kwamba mmoja amegundulika kwamba sio mwaminifu, ni zinaa. Lakini pia jongoo kutokupanda mtungi.
Okay.
Ushafahamu eh? Tusitumie lugha gani hapo, lugha ya mabano.
Washakuelewa,
Watu hawana nguvu za miguu tunasema.
Ndio.
Hao wale waganga sasa hivi wanakuambia nguvu za kiume.
Ndio.
Tushafahamiana eh? Kwa hiyo pia ni sababu ya nini? Ya masuala ya talaka. Kitu kingine kwamba jambo zima la watu kutokuwa waaminifu, waadilifu katika ndoa. Kipigo, unyanyasaji, vitu kama hivyo. Hizo pia ni sababu za nini?
Ya talaka.
Za kupelekea talaka. Lakini pia huendi kotini, sheria la kuzuia kuenda kupeleka madai ya talaka kwa watu ambao ni wanandoa bila kupita kwenye mabaraza ya usuluhishi. Kwa mpite kwa wazee huku, kwenye hizo ofisi za watu wa jamii, sio welfare, sio kata. Umeona? Kwa hiyo mpite hapa kwenye mabaraza ya kidini haya, makanisani na nini.
Makanisani huko, misikitini.
Kwa ile ikishindikana kuna ile fomu namba 3 wanasema wanaijaza kwamba usuluhishi umeshindikana. Kwa mahakama itasikiliza madai ya talaka, sababu za talaka, ikiona kwamba ndoa haiwezi kusuluhishika, sasa inatoka amri ya kuvunja hiyo ndoa na mgawanyo wa mali za wanandoa. Umeona, kama kuna nyumba, kama kuna gari, haijalishi kwa jina la nani, zitaorodheshwa pale. Umeona? Kwamba alafu mahakama itasema kwamba sasa hizi mali zinagawiwaje kulingana na kila mtu atakavyojieleza namna gani amechangia.
Ndio.
Kwa unaweza kusema 50 kwa 50 au 50 kwa 30 au 50 kwa 40, yani kadri itakavyoonekana inafaa kwa mujibu wa nini?
Kwa sheria.
Kwa mujibu wa sheria. Hao ni kwa wanandoa. Ikitokea sahawa ambao hawajaoana wapo kwenye dhana ya ndoa, wanaamua kutengana, je, utaratibu upoje? Cha kwanza wanapokwenda mahakamani hawaendi kudai talaka. Kwa sababu talaka ni kwa watu ambao wameoana.
Wamefunga ndoa
Na ndoa hiyo imetambuliwa kwa mujibu wa sheria na imehifadhiwa katika kumbukumbu za serikali, yani imesajiliwa kwa mujibu wa sheria ikiwemo ofisi ya RITA.
Ndio.
Hiyo ndio nasema ndo ndoa. Sasa hawa wapo kwenye dhana ya ndoa.
Ya ndoa.
Kwa wale watakwenda kudai machumo ya wale waliokuwa wamechuma walivyokuwa katika muunganiko wao katika hiyo dhana ya ndoa. Kwa huyu atasema bwana, mimi nilichangia hiki, mimi nilifanya hiki. Kwa kadri mtu anavyozidi kujieleza na namna anavyoweza kuishawishi mahakama, kuithibitishia mahakama namna alivyochangia, alivyoshiriki, basi ndo atapata haki yake kwa mujibu wa nini?
Wa sheria.
Kwa mujibu wa sheria. Lakini twende mbali dada Lita.
Ehe.
Kuna wale mtu anasema anamsomesha mchumba. Wengine wanakuambia wana mchumba asomesha. Unajua kuna mchumba na kuna hawara. Ni vitu viwili
Tofauti,
Tofauti.
tofauti. Kuna mchumba na kuna hawara.
Hawara.
Wengi wao wanasomesha hawara.
sio mchumba.
Au nasema kuna lugha ya Kiingereza nasema concubine, kimada.
Yes.
Ushafahamu eh? Sio mchumba. Sasa ukimsomesha kimada concubine, wewe ni msamaria mwema.
Umetoa msaada.
Kwa baadaye kigaili yule huna cha kudai.
Good.
Maana hata kifika uchumba hujatoa kwa utambuliki.
Ila ukimsomesha mchumba alafu ile moja ugaili ndoa pasa sababu za msingi, una haki ya kumshtaki na kurudishia gharama zako mbalimbali.
Hivyo.
Mchumba jamani, ni mchumba.
Ni yule unamtolea mahari, si ndio?
Mchumba ambaye pengine ushamposa huko.
Umemvalisha mpaka na pete ya uchumba.
Mchumba. Unaweza ukawa hujamvalisha pete lakini ushamposa.
Lakini umemtolea mahari.
Maana yake si ulikuwa unamsomesha kwa lengo kwamba huyu atakuja kuwa ni mwanandoa.
Atakuwa mke wangu.
Sawa sawa.
Tutashiriki kwa pamoja.
Sawa sawa.
Tushafahamiana hapo eh? Kwa sababu ikitokea sasa yule mchumba amegaili bila sababu za msingi, maana yake utamshtaki. Kwamba moja amekupotezea muda, cha kwanza, umeona?
Okay.
Pili ameingiza gharama, ulimnunulia vitu vya dhahabu. Unajua mambo ya mapenzi bwana, nakwambia penzi ni upofu, penzi ni donda ndugu.
Ndio.
Tena alikishakuwa vile changa wanasema huwa alishapea, macho alikodolea.
Nyie. Ah, jamani. Yatakushinda Asha. Ndio, ehe.
Tushafahamiana eh?
Ndio.
Sasa kwa yule mchumba kigaili unadai haki zako kwa mujibu wa sheria.
Sawa sawa.
Kwamba kurudishia vitu mbalimbali. Maana kwa kuna kisa juzi juzi hapa tukaona kuna watu anaenda kushtaki, ilikuwa ni wasanii wale nadhani kwamba mtu asema alikuwa na gari na nini na nini. Sasa pale kwa watu wa sheria sisi tunakusubiri mahakamani. Kama hujatoa mambo ya uchumba hapo tutasema tutarudi kwenye ile hadithi, penzi
Hawa
Ndio.
ngoswe, penzi kitovu cha
cha uzembe.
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 Naam.
Hatari.
Imekula kwako hiyo.
Hatari.
Hauwezi ukasema kwamba tulikuwa tunaubia kibiashara.
Mambo boyfriend, girlfriend.
Shakula kwako hapo.
Okay.
Kaliwa.
Sasa tu niulize swali, tutaenda tutarudi ndo utalijibu. Kwamba iwe ni dhana ya ndoa au kwenye ndoa sasa, vyote tumechuma pamoja, lakini sasa nimeandikisha vyote yeye Anaweza akawa ke au me. Nimemwandikisha tu yeye. Mambo yameshindikanika miaka 30, 20, 10. Nafanyaje? Kwa sababu vyote vile tulivyovisajili, kama ni kiwanja, kama ni nyumba, kwa jina la mume na watoto. Na nilifanya kwa mapenzi yangu. Sikutegemea kama haya mambo yatakuja kuvurugika baadaye. Mimi nilikuja nilijua tu itakuwa milele daima. Kwenye situation kama hiyo, sheria inaweza kunipatia haki? Dokta wa sheria, Dr. Hamis. Niliacha swali mezani hapa. Ina maana kwamba sina haja ya kuwa na pressure. Nimeishi naye miaka 30, viwanja vyote nimeandikisha kwa jina lake, kila kitu kwa jina lake. Kwa hiyo sina haja ya kuwa na pressure kwa sababu nitalindwa tu kwa mujibu wa ile misingi ambayo ulifafanua awali.
Sheria iko wazi. Lakini hapo labda kwa kuongezea nyama, kuna kitu, kuna machumo mali za wanandoa na mtu zawadi. Kuna mwingine katika mapenzi yenu akakupa gari. Kama mke ukaamua kumpa mume gari, nafungua gari ukampa kama zawadi. Zawadi huwezi kuja kuidai. Kaingia katika sehemu ya machumo ya wanandoa. Uliitoa kama zawadi kwa hiari yako.
Okay.
Hiyo gift. Ushafahamu? Ila zile mali ambazo mlichuma kwa pamoja. Ndio maana tukasema unajua katika mila nyingi za Kiafrika jinsi tulivyo, kuna mwanamume ndio kiongozi.
Sawa sawa.
Ndio.
Ushafahamu eh? Na asilimia kubwa mali zote zinakuwa chini ya himaya yake. Kwa jina lake. Kama baba wa familia ama kichwa cha familia. Mila nyingi za Kiafrika ziko hivyo. Kwa lakini kitu kuwa kwa majina yake haijalishi kwamba yeye ndo mwenye haki peke yake. Na ndo maana hata benki, nyumba ipo kwa jina langu mimi Bwana Hamisi Masudi.
No.
Ofisa ya benki unapoenda kukopa atakuwa kuuliza una mke?
Okay.
Ukisema ndio, ataka ridhaa ya mwanandoa. Concept. Benki akikurupuka wakatoa tu mkopo bila ridhaa yako wewe, huo mkopo ni batili. Imekula kwao. Kwa baadaye nikijua sasa ameshindwa kulipana huko, wanasema waje wachukue ile mortgage kama ni nyumba kuja ku security waichukue wao, kuja kuinadi kuiuza, mimi nakwenda kotini. Kwa kila kitu kinakuwa batili, mmekula kwenu. Kwa haijalishi ipo kwa jina la nani.
Okay.
Kama ni chumo la mali za wanandoa, kwamba hizo ni mali za wanandoa. Ila ambao wanaingia mkenge sasa ni wale watu ambao hawapo hata kwenye uchumba.
Sawa sawa.
Sasa anasema anampa mume wake, anampa mpenzi wake gari kama mchumba wake. Sasa hiyo baadaye waga ndo mtu anakuja kuruka madhabahuni mbele ya Mheshimiwa Pilato anakukana kama Yesu.
Ndio.
Alivyokana.
Ndio.
Shafahamiana eh? Kwa unaanza moyo unaanza sasa unakwenda majani kama kuku cha chakua wandazimu
Kuumia.
Ushakupanda
Ushakupata.
ushakupata. Kwa hiyo vitu viko namna hiyo. Kwa hiyo ndo sheria inavyoeleza, hususan sheria ya ndoa jinsi inavyosema.
ya ndoa.
Okay.
Dr. Masud, kwenye jamii wanawake wengi sana wanakuwa wahanga wa hili jambo, kwamba wao ndio mara nyingi waga wanakosa haki zao, hawajui hata wakimbilie wapi. Hebu zungumza nao, mali tumechuma pamoja, lakini leo tumeachana, unaambia hapa una chako ziko kwenye jina langu na mimi sijui sheria. Ili kinikuta hili naanzia wapi?
Mwanaume huyo anasema
Yeah.
Sasa kuna vitu kadhaa. Wajua kitu kinaitwa haki, haki ni haki. Na ndio maana tukasema kwa wale ambao wenye ndoa, kwa wale wenye ndoa,
Ndio.
kwa sisi Waislamu au kwa Waislamu mara nyingi wanasema nimekupa talaka moja, talaka mbili. Kwa mujibu wa sheria ya nchi nakwambia hata ukimpa talaka mtu akienda kwao, sheria inasema ni ndoa. Ushafahamiana hapo? Sheria ya nchi inasema bado ni ndoa.
Ndoa.
Kwa sababu ule tunaita ni mgogoro.
Okay.
Ushafahamu? Ili talaka maana yake inathibitishwa na mahakama.
Naam.
Na maana mkienda mahakamani inapotoka talaka na mgawanyo wa mali za wanandoa.
Oh.
Sawa sawa.
Kwa maana yake mtu anapokumbwa na muhanga kama huo, yeye ajitahidi aende baraza usuluhishi, kishindikana sasa aende mahakamani.
Okay.
Mahakamani haki zake zipo direct kwa mujibu wa sheria. Lakini sasa hivi viko vituo vingi vya kutoa hizi huduma za misaada ya kisheria. Wasite kuwasiliana nao, kwa sababu unaweza kusema kwenda kwa mawakili, muda mwingine mtu hana vijifedha, ni mnyonge mnyonge, dhaifu.
Ndio.
Lakini tunayo sheria ya Legal Aid ambayo serikali imeiweka. Inamlenga yule mtu ambaye ni dhaifu, ni mnyonge, hana gharama kuweza kuwalipa advocates. Sasa nakwenda kwenye vituo maana vitamsaidia akijiridhisha ambao ni maskini, kwa atampa huduma free of charge mpaka atafikia right zake.
Ndio. Sawa sawa.
Umeona? Kwa Tanzania pia tunazo sheria ambazo ni nzuri ambazo zinakuwa zinalinda haki za makundi yote.
Umetusaidia kwa sababu hata kwenye ile nani ya dhana ya ndoa unakuta hata ndugu anasema hajakuoa, huna chako hapo, kwa sababu tunazungumzia masuala ya talaka, lakini pia kuna masuala ameondoka, yani amefariki dunia. Umeona pia kuna ishu kama hizo. Sasa ndo uko kwenye dhana ya ndoa, alafu sasa wale ndugu zake wanakuja, mmeishi miaka 3, mmezaa mpaka na watoto. Yani hapa waandikishwe tu watoto.
Umeelewa eh? Yaani huna chako, hakukuoa. Yaani watu wote akili zetu zimekaa kwenye cheti cha ndoa. Kumbe mambo hayako hivyo.
Mambo hayako hivyo Tanzania.
Tunapomalizia unasemaje? Au kuna mwenye lolote jamani?
Hapana.
Ndugu wajumbe mpo?
Tupo.
Baadaye msije mkapiga kura ya kutoka hatuna imani na mwenyekiti.
Wale
Lazima niwaulize wajumbe jamani, kuna mwenye lolote? Haya, twende kazi.
Hatuna lolote.
ila hii mada mimi nimeipenda. Unajua ndoa bwana, mambo mengi bwana. Mwambia ndoa haya na visa na mikasa. Mapenzi haya, achete mapenzi tu.
Ndio.
Ndio maana nikasema shetani anataja jina.
Ndio mwenyewe bila hata kuwekewa ubani.
Ushafahamu? Yaani anachokimaanisha ni kwamba yupo kwa mtaalamu ashafungiwa.
Ndio.
Utajieleza wewe, wewe ndo wewe mzuri wewe. Yale mara huwa unayakata tu.
Ndio.
Fikra zote zinahama. Kwa kuna ushaikona kuna ingia anakuambia una hati ya nyumba. Tayari utamu ushakunogea. Ndio.
Hatari sana, sasa balaa zito.
Unamwambia mpaka siri akaunti za benki.
Ndio.
Ushafahamu?
Naam.
Hata kwenye wachunguzi. Ukitaka watu wengi huwa wanafanikiwa. Mfano wachunguzi wakiwa watu wa kike. Wamekuwa mashallah mtoto kaumbika. Alafu kajiingiza sasa pale. Ndio wanatumwa waje kuchunguza.
Ndio. Wakupeleleza wewe.
Napewa mahaba hayo. Ipo kazini. Utajieleza kwenye akaunti una ngapi? Ulizipataje? Mpaka kazi yako. Wakujua kilaini.
Ukija kutamaki Hamadi.
Baadaye afika polisi akamwambia, kumbe wewe asimpeleza, akamwambia mimi niko kazini bwana. Famasiara tena anakusubu karo cup. Jamani, wewe si ndio mpenzi wangu. Kwa mimi ushauri wangu kiujumla kwa jamii, watu wengi ambao wapo katika makundi ya kuweza kupoteza haki zao ni wale watu ambao wanafanya vitu kama wachumba au kama wanandoa, ili hali hata kwenye uchumba hawajafikia.
Hatari.
Sawa sawa.
Hawapo katika kundi la kuweza kupoteza zile haki zao.
Haki zao.
Kwa hiyo nachowashauri ni kwamba kama mtu anakupenda, mwambie aje nyumbani.
Sawa sawa.
Hakuletea habari zako. Ushafahamu?
Oh.
Hakutolee barua, bwana nimempenda fulani bin fulani, naomba nimpose.
Ndio.
Anaulizwa binti atoa kauli, bwana. Mimi bwana nimekubali. Ingawa kwenye sheria ya ndoa mahali sio lazima. Ndoa sio lazima kuwa kuna mahali. Sheria ya ndoa
Ili nalo neno.
Mada yetu ya jana. Tutakuita siku nyingine kwa ajili ya hili.
Tumuite ili nalo neno. Mara jana ya kutoka mapovu watu hawamalizii mahari.
Maana kuna watu hawamalizii mahari.
Kumbe kwenye sheria ya ndoa mbona sasa unatuharibia shughuli dokta, eh?
Sasa ukija kuwasikia huko kwenye sheria.
Itabidi tukuite na hii swala la mahari pia.
Aha.
Yeah.
Watu wafahamu.
Kwa mnaweza mkanani kumbe hamna kusogezana.
Sheria ya ndoa sio lazima mahali. Wawili tumeliziana, wamekubaliana basi. Ndio sheria ya ndoa. Ila kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu ndio inasema mahali haiswi ndoa pasi mahali.
Naam.
Hiyo ni sheria ya Kiislamu. Lakini sheria ya nchi inasema mahali si lazima.
Sio lazima.
Huku upande wa Kikristo?
Christian ndio sheria, na sheria ya kiserikali hiyo. Kwa sababu Wakristo watumia sheria ya kiserikali.
Oh.
Ushafahamu hapo?
Yaani mimi niolewe bila mahari naona kama sijaheshimiwa.
Aha.
Nimeenda bure.
Kaona umejipeleka.
Yaani kweli kabisa yani. Yaani hujanitolea hata mahari. Au usinitanie.
Mahari muhimu.
Jamani.
Kabisa.
Okay, malizia.
Ndio sheria hayo. Lakini kwenye mila nao wataka mahali, watakwambia mkaja, watataka nini na nini.
Kwenye mkanda wa mjomba wa kina kaka nao pia mikanda yao, blanketi la bibi, vitenge vya kina shangazi.
Jamani, hii tumuite kwa haraka kwa kweli. Swala mahari.
Ndio.
Afu tena uje na suluhisho. Ndio.
Sasa suluhisho ni wewe kuamua kama utaenda kimila, utaenda kiserikali ama uende kwenye Uislamu utolewe mahari.
Nitaenda kidi. Shoga nitatolewa tu mahari.
Wataka mahali wewe.
Tumalize mwenzangu.
Lakini wapo wanawake wanachukua mali pesa wanampa mume kanilete mahali. Mimi dhaifu. Pia wapo hao. Ama si kweli?
Hivi dokta wewe unakubaliana mpenzi wako akutolee mahari?
Wapo watu wanalelewa sasa mie.
Wewe binafsi nakuuliza.
Mimi hata sasa nitapataje nguvu? Ili nipate mamlaka kusema wewe mke wangu nisikilize. Sharti nikombe bwana wewe mimi nimekurudi. Ingawaje mke si mtumwa wako.
Naam.
Ngoja tu tuliweke kapuni. Ndugu wa Tanzania, tumefikia mwisho kwa siku ya leo. Tutamwalika tena siku nyingine saa ya 3.
Na tunaomba msishikilie hapo kwenye mahari, sio lazima.